13, 12, 12 mpaka 13. Ya kwanza mpaka 13. Neno linasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. 4. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. 5. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. 6. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. 7. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. 8. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. 9. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. 11. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. 12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. 13 mwisho. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakalowaharibu, lisiwapate pigo lolote litakalowaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumesoma maneno mengi sana. Mwandishi wa kitabu hiki cha Kutoka ni Musa, ndiyo yanatutia leo hapa. Huyu Musa mwenyewe tunasema alikuwa mtu mwenyewe alikuwa anafanya vitu kwa wazi, inaonekana wazi. Kile kenye alikuwa anafanya kilikuwa anasema na Mungu na kinaonekana hapa. Na usafisho wa Musa na wetu una umbalimbali kidogo, kwa sababu Musa alikuwa katika Agano la Kale na sisi tuko katika Agano Jipya. Na hii Pasaka ambayo tunasema hapa, hii yenyewe wanasema hapa ndiyo itakuwa Pasaka kwenu, ilikuwa na shabaha yake. Kwa nini ilikuwa na shabaha yake? Kwa sababu Musa wakati alitoka kwenda kuwaomba wana wa Israeli katika nchi ya Misri, Ambao walikuwa watumwa, walitumika kazi za utumwa. Farao hakukubali. Farao alikataa. Mungu akatairisha pigo 10. Pigo hizi zote 9 zikapita. Mungu akatairisha pigo ya 10 ya kuwaua wazaliwa wote wa Misri. Kila mzaliwa wa kwanza wa nyama na wa mtu. Yule aliyezaliwa wa kwanza wote ilimbidi ile siku afe. Na malaika ndio mwenye ataenda fanya ile kazi. Sasa Mungu ndio akafanya ukombozi kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akafanya kinga kwa wana wa Israeli. Ilikuwa kwa wazi tu, haikuwa ya kuficha. Lakini watu waliona jinsi Mungu alivyofanya, kwa sababu aliwaambia. Mungu akaandaa kila nyumba, kila familia ichukue mwana kondoo wa mwaka mmoja, ichinje. Ule mwana kondoo atachomwa. Tasema Kiswahili cha kuchomwa. Atatiwa juu ya mabula, anachomwa, wasivunje mifupa. Lakini mwana kondoo achomwe. Ule mwana kondoo nyama zake zisifike asubuhi na mfupa usivunjwe. Wamalize kiasi ya watu walio ndani ya ile nyumba. Hii ndio amri ya wana wa Israeli waliopewa. Ile ndio kitu cha kwanza. Kwa sababu Mungu atapita usiku kuangamiza wanani wa Misri. Kitu cha pili, damu ya huyu mwana kondoo inatakiwa ipakwe kwenye miimo ya milango. Nawaza wamoja waweze jua miimo ya milango. Ni ile miimo miwili yenyewe inakamata mlango huu inafunga. Hii ngambo na hii ngambo na kule juu. Ndio kwa hiyo walikuwa anapaka damu kusudi malaika ile wakati atakuja anaruka juu aone alama ya damu. Akiona alama ya damu wale watu wataokolewa. Anapita juu, anaingia kwa nyumba kwenye kuona alama, anateketeza wazaliwa wote wa kwanza, wanyama na wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu yake iko kwenye mimo na mwana kondoo analiwa. Kuna kitu kingine, watairishe na mboga za uchungu. Mboga za uchungu. Kitu cha uchungu, nawaza hakuna mtu, si kila mtu mwenye anaweza meza kitu cha uchungu kwa urahisi, wengine wanatapika. Lakini wao walilazimika kula mboga za uchungu. Walilazimika. Watake wasitake, walilazimika kula mboga za uchungu usiku ule. Wakatimiza sharti hili. Kumbe sharti hili ndio kulikuwa ukombozi wa kuwatoa katika nchi ya Misri waende kumwimbia Mungu jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pasaka maana yake ni kupita juu. Kupita juu ndio maana ya Pasaka. Ukiangalia huyu mwana kondoo aliyetolewa, alitolewa kwa sababu ya maangamizi. Waisraeli wasipate maangamizi. Ilikuwa ni dhabihu. Dhabihu kwa wale watu waliokuwa ndani ya nyumba. Walitoa dhabihu kwa nani? Kwa Mungu. Ni wao ndio walikulia ile dhabihu. Lakini Mungu aliona wanamtolea yeye kwa sababu ilikuwa kinga ya miili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kondoo ni dhabihu. Damu ya kondoo ndio ilileta ukombozi. Damu ya kondoo ndio ilikuwa ukombozi. Kwa sababu malaika asingeona ile damu angeangamiza. Lakini kwa sababu aliona damu, watu wote wa nyumbani wakaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maumivu makali ndani ya mwili. Wana wa Israeli walipokombolewa kutoka katika Misri kufika katika bahari ya Shamu, kundi la Misri liliwafuata nyuma. Waisraeli wa Misri wamoja wakafa huko Misri, wengine kufika bahari ya Shamu wote wakafa baharini. Waisraeli wakavuka. Lakini Waisraeli hawakukumbuka ile ukombozi ambao Mungu aliwatendea Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Walisahau na dhabihu, wakasahau na ile damu ya ukombozi, wakasahau na ile mboga za uchungu, vyote wakasahau, wakaanza kuabudu miungu. Mungu akatuma nyoka za sumu zikawateketeza Waisraeli. Ndio ile mboka za uchungu, matatizo yenyewe walipita ndani yake katika nchi ya jangwa, walipita katika mandhari ya hatari, maajabu magumu ya ajabu. Wale wote wazaliwa waliotoka Misri na miaka 20 hawakufika Kanaani. Kwa sababu gani? Walipigwa mapigo, maumivu makali ya mwili. Ndio zile mboka uchungu zenyewe walikula. Tukigeuza katika Agano Jipya, tenda kuta Bwana Yesu, tukisoma Mathayo sura 21 tunaanza kwa mstari wa 7 na kuenda, tutakuta maneno hapa. Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe kubwa. Yesu wakati aliandaa sasa anataka kukomboa ulimwengu, alifanya mambo haya matatu kama Waisraeli walivyofanya Misri. Ilikuwa ndiye mambo matatu tu na ndiyo ukombozi. Cha kwanza, Yesu aliingia Yerusalemu kwa shangwe kuu na ushindi na nguvu za ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliingia na nguvu ya ukombozi kama jemadari, kama mfalme, kama Masihi. Wakati Yesu anaingia Yerusalemu, bado hajafika katika mji wa Yerusalemu, aliwatuma wanafunzi wake waende kufungua mwana punda. Wakaleta punda na mama yake. Walipoleta punda na mama yake, Yesu alipanda juu ya punda. Watu wakaleta maua, wakaleta na matawi ya mitende, wakaleta na mikwembe na mavazi mengine, wakatandika tu ya njia. Walitandika tu. Yesu punda aliyotembea, punda ambao Yesu alimtembelea alikuwa anatembea kwa mavazi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimpa cheo cha Masihi, wakampa na cheo cha mfalme. Yesu alipoingia katika mji wa Yerusalemu, kitu cha kwanza alichokifanya, alienda kusafisha hekalu. Alikuta katika hekalu, hekalu limechafuka. Hekalu limechafuka. Watu wanabadilisha fedha za Kiyahudi kwa fedha za wapagani. Na waza wale wadadisi wanaona mambo hayo, fedha za Kiyahudi na fedha za kipagani ndio zenye wanabadilisha, kila mtu anajitakia faida yake mwenyewe. Lakini Yesu alipofika mahali pale, aliondosha vitu vyote nje na kuwavuruga watu nje na kuambia neno moja: ninaweza nikabomoe hii jengo na kulijenga muda wa siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekuwa na nguvu za kuwakomboa wanadamu, hajali tena mtu. Amekuwa na maneno makali, amekuwa na wivu wa wanadamu, wamevamiwa na shetani, lakini amekuwa na utungu wa kukomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atakomboa ulimwengu kwa vitu vitatu: maumivu makali ya mwili wake, damu yake na mwili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaingia kwenye wiki ya mateso. Alipoingia katika wiki ya mateso, sitasema kila jambo ambalo Yesu alilolifanya, lakini nitasema machache tu. Cha kwanza alichokifanya, aliingia kwa ziki ya mateso. Mwili wake ukaingia kwa ziki ya mateso. Yesu alipigwa fimbo 40. Mwanadamu kama sisi hawezi pigwa fimbo mbili. Hauwezi ukapigwa fimbo mbili. Ni kupigwa mara moja na wewe unakufa. Lakini yeye alipigwa fimbo 40 na anashika msalaba. Anatembea kwenye mateso, kwenye uchovu wa mwili na maumivu makali. Wanasokota taji la miiba wanatia mkichwa chake. Anatembea na miiba mkichwa. Anabeba mateso mwilini. Akafika Goligota. Ndio kwa hiyo kunasema vubu la kichwa. Ndio maana ya Goligota, vubu la kichwa. Yaani aka kamfupa kenye kalioza, hiyo yote minofu ikioza, sikanabakia tu kamfupa. Ndio vubu hili. Ndio kwenye alipelekwa. Anapelekwa kule kwa sababu aangamizwe. Lakini Yesu alipofika mahali pale, Yesu aliona nguvu zinaisha. Nguvu za dhambi za wanadamu zinaisha. Yaani pale Mungu anamuacha. Yesu akasema neno moja, Eloi, Eloi, lama sabakthani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniachilia? Yesu iko msafari ya kukomboa ulimwengu. Yesu anaendelea. Alipofika sehemu ya Goligota, Yesu akauliwa. Katika mwili wa Yesu kulitoka vitu vingapi? Maumivu makali, wakatoka damu yake na mwili wake. Mwili wa Yesu ni dhabihu ya wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia yule mbuzi hawakuvunja mifupa. Na Waisraeli wakati walipotundika mtu kwenye mti ni lazima avunjwe mifupa. Lakini Yesu hakuvunjwa mifupa. Walienda mtia vile vile kwenye msalaba. Kwa sababu gani? Mbuzi wa Pasaka hakuvunjwa mifupa, na Yesu naye hangevunjwa mifupa. Damu ya kondoo ilitiwa kwenye miimo ya manyumba, lakini damu ya Yesu ilidondoka kwenye msalabani kwa sababu ya kutibu wewe na mimi tutoke katika janga la mauti tuingie katika uzima wa milele. Kwa hiyo leo ukifanya dhambi unajirudisha mwenyewe kama Waisraeli jangwani. Lakini Biblia inataka sisi sote tumfuate Yesu kama vile aliyotufia. Na ukiangalia kabisa maneno ya Yesu yalimaliza ulimwengu. Hakuna mwanadamu mwingine mwenye anaweza kumitia dhambi, kwa sababu yeye wakati alipopanda kwenye msalaba alisema neno moja, Baba uwasamehe. Ni maneno saba. Neno lake la kwanza, Baba uwasamehe. Na neno la mwisho akasema imekwisha. Yaani kazi ya ukombozi imekwisha. Kama vile ilivyokuwa Misri, kazi ya ukombozi ilikwisha kwa sababu wa Misri wamekufa, wameangamia. Musa akapewa njia. Na sisi wakati Yesu alikufa juu ya msalaba, kazi ya ukombozi ilikwisha kwa mwanadamu. Tuko huru. Tuko huru. Hatuko huru kutenda dhambi. Tuko huru kwenda mbinguni.
Amen.
Tuko huru sisi sote twende mbinguni. Waisraeli wakuacha watoto, walienda na vitu vyao vyote, na sisi tutaenda na vitu vyetu vyote.
Amen.
Hii kazi zenye tunatumika ni kazi za kwenda pamoja na Kristo mpaka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu wako wanaondoka, wanaenda kukaa sehemu. Kuna siku tena yenyewe watakuja wote hapa duniani wakuje kuhukumu wale wafu, kwa sababu sisi tumeokolewa kwa damu ya Yesu.
Itatuambia kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yeye asingepigwa, wewe haungepona. Asingeteswa pale, hatungepata ukombozi. Wengine wanaweza wakalia, lakini mimi siwezi kukalia. Ni siku ya kufurahi kabisa. Leo kwa wengine ni siku ya kwenda nyumbani, unachinja mbuzi na kula kwa furaha, kwa sababu ni siku ambayo tulikombolewa sisi. Tulitoka kutoka katika janga la mauti tukaingia katika uzima wa milele. Uzima hauna mwisho. Itakuwa na mwanzo lakini hauna mwisho, kwa sababu Yesu alitufungulia njia, na sisi sote tutamfuata Mungu kwa vile tulimtumikia. Lakini watenda maovu sehemu yao ni hapo kwenye moto na kibiriti na wakocha. Kwa hiyo sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tumekombolewa kwa mateso ya Yesu. Dhabihu aliyotoa kwa ajili yetu ni mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona leo sitasema maneno mengi. Kuna wahubiri wengi tu, kuna wahubiri wengi nao watasema mengi zaidi hapa. Mimi ni mwanzilishi, na leo haikuwa siku yangu, ilikuwa siku ya mtu mwingine, lakini hapa nimesema maneno machache, lakini ukumbuke kwamba tukimwamini Yesu tusitende dhambi. Tukimwamini Yesu tusitende dhambi, kwa sababu siku moja tutaenda kuishi pamoja naye milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshiba? Wengine bado wana njaa. Aise, muje mnajiandaa kesho. Kesho bado kuna chakula kingine kitamu kimeandaliwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunafika muda mzuri. Waimbaji mtatusamehe, najua mlikuwa mmejiandaa kabisa sana, lakini ngoja nipitishe mhusika wa matangazo. Karibu, karibu mhusika wa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona mtatangaza jinsi wenyewe tutaendelea hapa. Nitatangaza wahubiri na vile vile tutaenda, kila kitu tutakatangaza hapa. Naona wageni wote hawa tutaenda nao kule, tutajua venye tutaenda panga kule nyumbani, kwa sababu hatuwezi panga hapa. Ile ni tangazo muhimu, kwa sababu naona wageni hao tangu wafike hawajatumia chakula. Tutaenda kwanza nyumbani, maandalizi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka yetu ya leo ni dola 62.
Watu waliokutana hapa ni 42. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho ibada yetu itaanza na saa 4. Saa 4 sisi sote tukue hapa. Mhubiri wetu wa kesho atakuwa mchungaji wetu mzee, yuko hapa karibu, ni mzungu. Tutakuwa naye hapa, labda tutangoja kama ni Josefu mwenyewe atakuwa chapu kutafsiri Kiingereza au mwingine mwenyewe anajua Kiingereza, tutawangoja hapa kwa sababu tutakuwa na mwenyewe atahubiri Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Saa yetu ya jioni, unaona mchungaji Joseph yeye naye ataenda kujiandaa vile. Leo naona hatalala, atakuwa anapekua pekua, angalie kile kenye atakuja kutulisha. Na sisi sote tusafishe roho zetu ili tupokee kile kenye watatuletea. Ni wachungaji wangapi? Wawili. Kwanza tunachanga rangi. Unaona? Tukikosa kusikia yale ambao ndugu yetu Joseph analeta, tutasikia yenyewe mzungu ataleta, ndio yenyewe tunaona ya mzuri sana. Lakini naona Joseph ataleta ya mzuri sana kuzidia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo hawa ndio wenyewe watatulisha leo kesho. Naona na wasimamizi wapo. Programu zote tutaenda nazo polepole mpaka tufike mwisho wa ibada zetu. Siku ya Jumapili tuna wachungaji wengine wawili na tutakuwa na ibada ya meza. Kuko ibada moja siku ya Jumapili, huko wachungaji wawili, na mmoja atasimamia na mwingine atalisha neno, na baadaye tunatumia meza ya Bwana, tunafanya ukumbusho wa vile Yesu alisema. Ni Yesu ndio mwenyewe alisema, hapana sisi. Alisema mwili wake inakuwa nini? Mkate. Mwili wake ndio mkate na divai ndio damu yake. Kwa hiyo vile tutavitumia kwa ajili ya ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wachungaji wakingali njiani, wamoja wajafika, tujue kama walishakuwa nyumbani, na wengine watafika asubuhi, watafika masaa 3. Kwa hiyo ule wingi wa watu wenyewe tutakuwa nao hapa, sisi sote, kila mtu na atengeneze roho yake vizuri, kwa sababu tusikie maneno ya wachungaji. Na kwanza unasikia jinsi vyenyewe tulianza na mkutano, watu wanaanza na kile cha kwanza, baadaye wanaenda malizia na kile cha mwisho. Naona kesho itakuwa hatari, kwa sababu kuna simama kabisa mabishopu wawili ndio wenyewe watasimama kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio matangazo yetu ya jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua, tukijua maana ya leo hatutakuwa kama vile wapweke. Tukijua maana ya Pasaka kama alivyofundisha mchungaji, hatutakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona waimbaji tumeimba tukiwa hivi sana leo. Ni kama tu hatujui maana ya Pasaka. Kesho tuimbe tukiwa hivi. Bwana asifiwe. Tukiwa hivyo, kwa sababu hatuna sehemu nyingine ya kumwimbia Mungu tofauti hapa. Mchungaji ameacha mambo fulani fulani, nataka niweke sawa. Tunaingia kesho na saa 4 kamili asubuhi tutakuwa wote hapa, na jioni kutakuwa ibada na saa 9. Kwa hiyo chakula kitakuwa hapa hiyo kesho, sio na wasiwasi ya chakula. Na nafikiri kesho itakuwa mambo yatakuwa mazuri. Bwana asifiwe sana. Kama alivyosema mchungaji, watumishi wa Mungu wako tayari kuwalisha neno. Hivyo uje umejiandaa, usikose kuja na Biblia au na kuandika note ili ikakusaidia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu muhimu sana. Lakini pia waimbaji, mambo yawe sawa, tusichukue muda sana kwa sababu mambo yatakuwa mengi. Bwana asifiwe. Tunapopanda hapa tunalipua, kipanda unalipua.
Nafikiri hayo ndio, lakini pia kuna mtu amepoteza Biblia tayari na mitambo imepoteza antena mbili za mic. Hatujui ziko wapi mpaka sasa. Kama ulizibahatisha sehemu, basi unaweza ukazifikisha pale mezani. Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Nashukuru sana kwa utaratibu tuliouchukua. Nafikiri unaweza ukaendelea, ni vizuri sana watu kutoka toka nje, haileti sura nzuri. Tumheshimu Mungu tukiwa ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si tuseme amena za kabambi. Tunafika ukingoni. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tumeambiliwa leo ni siku ambayo iko tofauti hata na Christmas. Ni siku ya furaha, siku ya ukombozi. Tumetoka dhambini, tumeingia wapi? Katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ya mchungaji alisema kuna wachungaji ambao wako njiani, ila tunashukuru Mungu, baadhi ya wale ambao walitoka Virginia, baadhi yao wameshafika. Kwa hiyo niombe tu Pastor Chris asimame asalimie mkutano pamoja na mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wageni wote tutawakaribisha vizuri kesho. Amen. Na waimbaji mchukue note. Hii ni kwa ajili ya waimbaji. Mimi mara nyingi napigana na waimbaji, maana na mimi ni mwimbaji. Chukue note. Kesho waimbaji tunahitaji tuwaone mikononi na Biblia, sio simu. Amen. Tuwaone mikononi na Biblia, sio simu. Simu zenu mziweke kwenye mapochi yenu, ila tuone Biblia mikononi. Na cha muhimu, utaratibu mliochukua leo, kesho uwe hivyo hivyo. Kesho isiwe utaratibu wa mapicha nje, kwa sababu nje itakuwa mchana. Maana leo naona labda kwa sababu ilikuwa usiku ndio maana mlitii. Mimi kesho nitakuwa shemasi. Yaani hapa hivi viti vya wachungaji havitanihusu. Nitakuwa shemasi tena wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa sababu ni dili na waimbaji. Haleluya. Tusimame. Tusimame. Heri mtu anayeamini Mungu Baba.
Tunakushukuru kwa kuwa wewe Mungu ndio unayostahili kuabudiwa, ndio unayostahili kusifiwa. Na saa hii Mungu ulianza pamoja na sisi, na hivi tunataka sisi sote kuahirisha ibada hii. Tunajitoa mikononi mwako. Bariki neno tulilolisikia mchana wa leo. Bariki wote waliotuimbia, bariki neno la Mungu la mchana wa leo, ubariki na kila mmoja aliyefika mahali hapa. Wewe Mungu mbariki. Bariki hata na jamaa lake mahali alipoiliacha, uwabariki watu wote. Uwabariki Mungu. Kisha kuwabariki, tunataka kuondoka. Tunaomba kuondoka pamoja na wewe. Utufikishe mahali tulipotoka kwa usalama. O Mungu, tunakualika wewe mtakatifu, tutangulie. Na tunatia ibada letu la asubuhi mikononi mwako. Ulibariki. Bariki watakaohudumu mchana wa kesho. Wewe Mungu uwe pamoja na kila mmoja. Watakaoandaa neno lako uwe pamoja nao. Waimbishaji uwe pamoja nao, watakaosimamia Mungu wabariki wote. Na sisi sote wakati tutapatana hapa, tukutane kwa uwezo wako na nguvu zako ziambatane na sisi. Kwa sababu siku Bwana wetu alipokwenda msalabani alienda na nguvu ya kuwakomboa wanadamu. Na sisi pia tufike mahali hapa tuna nguvu ya kulisikia neno lako. Uwe pamoja na sisi sote na utubariki kutoka hapa kufika manyumbani, kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.
Neema ya Bwana Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane nasi sasa na hata milele. Amen.